Alienda akakosa mpira akala zote
Alikula zote, ukisikia ile wanasema mbuzi kalamba chuma cha leli, ndio hiyo baba, kala zote naye mimi ndani nzuri, Aishi ameipangua.
kwa Aishi Manula. Huyu anatokea mitaa ya TOT karibu kidogo na makao makuu ama ofisi za Azam TV.
Ye bana, ndio
Wanamuita Mavugo, sisi tunamuita Mavugo.
hata Mavugo.
Ana furaha isiyo kifani, na hili ndio jaribio ambalo Yanga walilipeleka kwenye lango. Ilikuwa ni offside tayari. David Molinga alijenga kibanda kabla mpira hujamkuta, lakini wakati huu mpira ulikuwa unapigwa. Tafsiri inakuwa vipi? Frank Komba amesoma
Patrick Sibomana ebana, bleach kapiga bleach.
na mkuki wa sumu wa March 8 unakwenda katika bench na anaonekana anapita moja kwa moja.
Ben Musa nje,
Safari ya wapi? Benchi ni hili, yeye anaamua kwenda vyumbani.
cheza Sultan, imechezwa foul, kadi ya njano bila shaka Faisal Salum Feitoto.
Wakati huo anakataa kwamba sijafanya kitu chochote. Unatafuta maeneo ambayo si rafiki sana. Alienda Faisal vibaya, ni dangerous play aliifanya, lakini ukiangalia bahati nzuri ile stadi ya mguu haikufika kwenye mwili, lakini tayari dhamira ilikuwa mbaya. Kama kuna mabadiliko kwa upande wa Simba au mwalimu anaona John amefanya kazi vizuri kwa namna ambavyo amekuwa akiitumia timu yake. Hiki ndicho ambacho kimekuwa kikitokea siku zote. Faisal Salum amepewa kadi ya njano
Mpaka sasa nchi yao Dar es Salaam ni yao. Molinga Ndama anacheza foul, Ramadhani Kayoko mwamuzi amemind kwelikweli Molinga
na ndio mtu ambaye anaonekana spirit yake ni kubwa kule mbele. Fanyiwa madhambi na Kenneth Juma. Hii vita yao Juma Abdul, kitambaa kimerudi kwenye eneo lake.
katika nafasi nzuri, weka mkwaju kule! Faisal Salum Feitoto Abdullah anaweka bao kali kwelikweli, bao tamkolea na kitambi kile fake kinatetemeka namna hii mithili ya generator, licha ya kwamba amepigwa tatu, anaweka bao.